Kuongezeka kwa idadi ya akina mama wanafunzi katika vyuo kunahitaji haraka kuanzishwa kwa mpango maalum wa usaidizi na uwezeshaji kutoka kwa jamii na serikali. Katika chuo kikuu cha Machakos, zaidi ya akina mama wanafunzi 156 walitoa wito wa msaada baada ya kupokea michango ya chakula kutoka kwa wafadhili. Walieleza kuwa wanakabiliwa na changamoto za ongezeko la mimba za mapema pamoja na matatizo ya kifedha na kihisia, huku wakijitahidi kusawazisha masomo na majukumu ya malezi bila msaada wa familia. Baadhi yao akiwemo Tabitha Njeri na Rose Njoki walizungumzia changamoto na wanazokabiliana nazo kwamba mfadhaiko, wakihimiza serikali na wadau wa kijamii kuanzisha programu za msaada wa kifedha, ushauri nasaha pamoja na huduma za malezi ya watoto.
I'm an expectant mom, and it has not been easy for me, especially accepting the fact that I was a leader and it's just happened that I became pregnant. And now trying to face the judgmental eyes in the Christian Union, especially being an example, you are expected to be an example to others, and now you have just reaped.
When I received my baby, the support from my baby daddy went off. Then the journey has not been easy. Unajua sasa uko shule, wewe ni comrade, unafaa ujue kitu mtoto anakula, venye utamanage pia. Alafu ujue wengi wetu, some of us, wazazi walituachilia, like the father side, walituachilia after tumepata mtoto. You know they say ukipata mtoto wewe ni mtu mkubwa.
Today we are here and we are impacting 100 and 156 single mothers.
Kuwa empower, tunawapea nguvu, tunaonyesha actually they are better than hata wenye wako hapo class, and they can also be higher in our industries that we are training, and they can also make it in life, that it's not the end of their.